أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka wapendwa wasikilizaji, popote pale mlipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, na katika kuonesha mapenzi yake makubwa kabisa juu yetu sisi waja wake ni kwamba anatujalia, anatuzawadia misimu ambayo ndani yake tunaongeza amali njema, tunazidi kupata thawabu, bal tunazidi kumkurubia na kukurubia vile vile mahaba na mapenzi yake na rehema zake, hatimaye tukutane katika pepo ambayo pana kama mbingu saba na ardhi. Allah anjalie mimi nawe mpendwa msikilizaji tuwe miongoni mwao, sema amin na msalie Mtume. Na katika misimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya ni misimu ya kipekee kabisa, ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ni katika siku tukufu kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha akazifanya bora kuliko nyinginezo, bal akajaalia ndani yake kuna nyakati njema na nzuri kabisa, na akazifanya siku hizo zina fadhila ili watu wapate kuongeza himma, kuongeza amali njema na kushamiri katika mashindano ya kushindana kufika katika rehema za Allah na peponi. Na katika siku hizi bila shaka zimekusanyika ibada nyingi kama ni sala na saumu na hija, kitu ambacho ni vigumu sana kuipata vyote hivi vikiwa vimejumuika katika msimu wote ule katika masiku ya mwaka mzima. Ndio maana maulama wakasema hivi, masiku 10, masiku ya mchana wa masiku 10 ya Dhulhijja ni bora kuliko mchana wa masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Lakini usiku wa makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Hili lifahamike. Ndio maana siku hizi wapendwa wasikilizaji, zikawa zina fadhila zake kubwa kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwanza kabisa amezia pia siku hizi katika Surat Al-Fajr akasema, walfajri wa layalin ashri, na apa kwa wakati wa alfajiri na masiku 10. Maulama wengi wamepatana ya kwamba layali ashri, masiku 10 yaliyotajwa katika sura hii ya Alfajri, yanakusudiwa ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Na bila shaka katika siku hizi kuna siku bora kabisa katika siku za mwaka mzima, nayo ni Yaumu Arafa, Yaumu al-Hajj al-Akbar, siku ya hija kubwa, siku ambayo ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi na makosa, anaepusha watu mbali na moto wa Jahannam. Na siku hiyo ni usiku ambao unaamkia siku ya Nahar. Na katika masiku haya vile vile kuna siku ya kuchinja ambayo ni min a'zam al-ayyam 'inda Allah ta'ala, siku ya kuchinja, na katika siku bora kabisa katika siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tusahau kwamba katika masiku haya watu hutekeleza ibada nzima ya hija. Allah aturudishe tena Makka al-Mukarrama tupate kufanya hija mara baada ya mara, mwaka baada ya mwaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuhudia na akazungumzia ubora wa siku hizi masiku 10 haya kwa hadithi iliyokuja imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku ambazo ni adhimu, ni tukufu sana kwa Allah na amali ndani yake anazipenda zaidi kama siku ambazo zinafanywa katika makumi haya au katika siku 10 hizi za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Fa akthiru fihinna min at-tahlili, basi fanyeni wingi wa kusema la ilaha illa Allah, na fanyeni wingi wa takbiri, fanyeni wingi wa kusema Allahu akbar, na fanyeni wingi wa tahmidi kusema alhamdulillah, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Katika masiku hayo wapendwa wasikilizaji, zinakusanyika vile vile ummahati alibadat, mamama wa ibada mbalimbali, kama vile ilivyokuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari kwamba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema ma al-amalu fi ayamin afdalu minha fi hadhihi, hakuna siku ambazo Bora, amali ndani yake ni bora kama siku au amali ambazo zinazofanywa katika masiku haya. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi haifikii ubora katika hilo, katika amali ambazo zinafanywa katika siku hizi? Akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi haifikii illa rajulun kharaja biyukhatir binafsihi wa malihi falam yarja bidhalika bishay au falam yarja bishay, isipokuwa yule mtu ambaye atakayetoka kwa ajili ya Allah kwa nafsi yake na mali zake, kisha hakurudi na chochote, nafsi yake amekufa na mali zake amezipoteza, huyu atakayefanya amali bora kuliko yule ambaye atakayefanya amali katika masiku haya. Lakini pia tuaddu hadhihi alayam, yani siku hizi zinahesabiwa ya kwamba ni siku ambazo zimetajwa vile vile katika aya nyingine. Anasema subhanahu wa ta'ala, wadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, na wamdhukuru, wamtaje, wamkumbuke, wakumbuke jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina la Mwenyezi Mungu katika siku ambazo ni maalumu zinajulikana na nazo ni hizi. Na bila shaka tukizungumzia fadhila, wapendwa wasikilizaji, za siku hizi, fadhila nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema hivi, ma min amalin azka inda Allahi wala a'zama ajra min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, hakuna amali iliyotakasika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala amali ambayo ni tukufu na ina thawabu nyingi zaidi katika mambo ya khairi, isipokuwa mtu atakayefanya amali katika siku 10 za al-Adha, ina maana siku 10 hizi za mwanzo wa Dhulhijja. Na akasema vile vile sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al-amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku, hakuna masiku ambayo amali ni tukufu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni amali ndani yake anazipenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amali, matendo ambayo utayafanya katika siku hizi. Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, fanyeni wingi wa kuleta kusema la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd, kama tulivyosema hapo mwanzo wa klipu hii. Sasa twende moja kwa moja katika ibada ambazo zinapendeza Muislamu azifanye, azitekeleze katika masiku haya. Muislamu bila shaka anatakiwa awe katika wanaoshamiri, yastabiqul khairat, anashindana katika mema, anashindana katika khairi. Jambo la kwanza kabisa ambalo mtu aweza kulifanya ni tukufu na adhimu kabisa ni kusimamisha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu wake ambayo ni adaa sha'air al-hajj wal umra, afanye hija na umra katika masiku haya. Allah afungue Makka, afungue ulimwengu mzima uweze kwenda kutekeleza ibada hii ya hija baada kupatwa na janga la corona ambalo limezuia mambo mengi. Na ni amali bora kabisa kufanya hija katika mwezi huu kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kufanya hivyo, kwani imethibiti katika sahih, katika hadithi iliyo sahihi kabisa kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam asema, al-umra ila al-umrati kafaratu lima bainahuma, umra hadi umra ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yaliyokuwa baina yake, baina ya umra na umra. Mtu kama atatekeleza madhambi ambayo sio kabairi dhunub, sio madhambi makubwa, basi umra na umra ni ibada samehevu, ibada ambazo zinamwacha mtu asamehewe madhambi yake. Wal hajjul mabrur ambayo itatekelezwa vile vile katika masiku, anasema sallallahu alaihi wasallam, na hija sawa sawa, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina thawabu isipokuwa mtu wake aende peponi. Vile vile asiyam, amali ambazo Muislamu anaweza kuzifanya katika masiku haya ni kufunga saumu, wayakhussuhu wayukhassu kadhalika minhu yawma Arafa, yawmu Arafa. Na saumu ni makhsusi zaidi katika siku hizi, ni saumu ya siku ya Arafa. Walakin amali kama ilivyokuja katika hadithi niliyoitaja pale mwanzo, amali yoyote na amali ambayo ni siri baina ya mtu katika upande wa thawabu na Allah ni saum, illa siyamu fa innahu li wa ana ujzi bih, illa saumu hiyo ni ya kwangu mimi nami ndio najua thawabu zake. Allah amesema katika hadithun qudusi. Lakini pia saumu ni ibada adhimu kabisa mtu anaweza kuileta katika masiku haya. Waqad warada fi fadli siyamihi qawl an-nabii sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kama mtume amesema kuhusu siyamu yawm Arafa, akasema sallallahu alayhi wasallam, siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sana allati qablah, saumu ya siku ya Arafa Nataraji kwa Allah ya kwamba siku hii au saumu ya siku hii itakuwa ni saumu au ni ibada ambayo itamsamehesha mtu wake madhambi ya mwaka uliopita, wasana allati baada, na mwaka ujao, mwaka ambao ni wa baada yake. Na maana saumu ya siku moja, siku ya Arafa, mtu anaweza kusamehewa madhambi ya miaka miwili. Vile vile ibada nzuri kabisa ambayo Muislamu anaweza kuifanya katika siku hizi, at-takbiri wat-tahmidi wat-tahlili wadh-dhikr, kusema sana Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, na kumdhukuru, kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hizi ambazo al-ayyam al-ma'lumat au al-ma'dudat. Tauba, kurudia mahesabu yako, jione umetoka wapi, upo wapi, umesimama wapi na unakwenda wapi. Kathratu al-istighfari, faman lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Istighfari kwa wingi, kuacha madhambi. Unapokuwa umesimama katika sehemu ya madhambi au umetoka katika dhambi, upo katika dhambi, unataka uendelee na dhambi lako, hebu rudia mahesabu yako, mrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujenga urafiki mpya pamoja naye. Vile vile at-taqarrub ila Allah bis-salah. Ulikuwa hausali, anza kusali. Wallahi anasikitisha yule ambaye hasali, hajui kwamba sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amewakusanya masahaba zake, anauliza, je, mnaonaje kama mmoja wenu atakuwa na mto nje ya nyumba yake anakoga kila siku mara tano, je, itabaki uchafu katika mwili wake? Masahaba akasema kalla ya Rasulullah, haiwezekani ikawa hivyo. Akasema kadhalika salawat alkhams, hivyo hivyo ndiyo kazi ya sala tano. Yamhu Allah bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu husamehe kupitia ibada sala madhambi ya msaliji au yule ambaye anayesali. Haramun alayka anta alladhi la tusalli, wallahi haramu hausali, na unayo brush ya kusamehesha madhambi yako kila siku mara tano, na kila ukisali unafutia madhambi, unakosha madhambi yako alfajiri, unakosha madhambi yako dhuhuri, unakosha madhambi yako alasiri, unakosha madhambi yako magharibi, unakosha madhambi yako isha, hadi unalala ukiwa hauna dhambi hata moja. Allahumma ja'alna minhum. Vile vile ibada ambayo unaweza kuifanya katika mwezi huu kwa haraka haraka, al-udhiya, kuchinja katika siku ya al-Eid, tarehe 10 ya masiku haya. Na hii ni kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wako, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alichinja kondoo wawili, aliwachinja dhabahahuma biyadihi, kwa mkono wake sharif, wasamma wakabbar, alisema bismillah, akatoa takbir, wawadaa rijlahu ala sifaha, vile vile akamkanyaga katika kwa mguu wake sallallahu alaihi wasallam ili apate kumdhibiti katika wakati wa kuchinja. Alhirsu ala adai salati al-Eid, vile vile mtu azingatie sana, atilie manani, ajitahidi sana asikose kusali sala ya Eid ikiwa ni katika sehemu ya musalla al-Eid au kuisali manyumbani kama ilivyokuwa hali halisi ilivyo wakati huu. Ada mukhtalif al-a'mal as-saliha, kujitahidi katika kila nyanja, kila amali katika amali njema kama vile sadaqat, kusoma sana Qur'ani usiku na mchana, kukirimu wageni, pamoja na usisahau kujidhibiti katika kanuni zilizowekwa na serikali katika upande wa kuhifadhi nafsi, hasa tunazungumzia maradhi ya corona, kuunganisha undugu kupitia Zoom, kupitia wasail tawasul ijtimai, WhatsApp, na mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Vile vile hifdh lisan, kuzuia na kuhifadhi ulimi. Lisanuka hisanuka in suntahu sanak wa in khuntahu khanak, ulimi wako ni kinga yako, ukiuhifadhi utakuhifadhi, ukiukhuni utakukhuni. Birrul walidaini, kuwaona wazazi wako, kuwatumikia, kuwajali, kuwaombea dua, kuwauliza hali, kuwaulizia shida zao, kuwatimizia haja zao. Wazazi wawili ni pepo, ndugu zangu Waislamu. Aljanna tahta aqdami lummahat, pepo ipo chini ya nyayo kina mama. Bilwalidaini ihsana, na vile vile wazazi tuwatendee wema. Vile vile kusali sala za nyongeza kwa wingi, mtu asiache, asiwe mwenye kusali faridha peke yake, bali alete ibada za nyongeza ambazo zitamuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anapenda kusali, anapenda ibada nzima ya sala. Kwa hiyo asali sunna qabliya, asisahau sunna ba'diya, asisahau nawafil za usiku, qiyamul layl, na ibada mbali mbali za sala, duha kwa mfano, na nyinginezo. Usahau vile vile idkhal surur fi qulubi al-akharin, kuingiza furaha. Usiwe mtu wa kuleta karaha, usiwe mtu wa kuchukiwa na jamii.
Jitahidi sana uwe mtu ambaye unaleta furaha, mtu ambaye wakikuona yastabshiruna biki khaira au bika khaira, wakikuona tu kwanza wanamkumbuka Allah, wakikuona wanakumbuka kutabasamu, wakikuona tu wanakumbuka kwamba bado dunia ina kheri kupitia matendo yako, tabia zako na wema wako ambao wanafanyia watu kwa ujumla. Waqulu linnasi husna, watu wote wakiwa Waislamu au si Waislamu, zungumza nao kwa lugha iliyokuwa safi, ulimi ulikuwa mzuri na lugha ilikuwa safi kabisa na nyinginezo katika amali njema. Kwa hivyo hii kwa mukhtasari imeweza kufikisha kuhusu ubora na umuhimu wa siku hizi. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anjalie mimi na wewe tuwe ni wenye kusikiliza na kutekeleza yale ambayo wameyasikiliza, na wawe wenye kuzingatia kila ambacho kinasemwa katika mihadhara, kwa sababu ni kwa faida yako, kwa faida ya dini yako, dunia yako na akhira yako. Allah tujalie tu wale ambao watakaofika katika masiku haya wakatekeleza ibada mbalimbali na kwa wale wenye kushindana katika mema hadi tutapokutana katika klipu nyingine ya kutunufaisha sisi sote, Uislamu na wasio kwa Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa ndugu yenu Rashid Shukiri akisema mkono kwa mkono hadi peponi.